Historia hii na kitabu kingine cha huyu huyu, History of Modern Palestine, mwandishi ni huyu huyu, kwa sababu ni mwandishi ambaye huwezi kusema kama labda huyu bwana sijui yeye kwa sababu siasa kali sijui nini. History of Modern Palestine. Moja ya jambo ambalo sisi tunazungumzia sasa sisi, kwa nini maana ni swali kwamba kwa nini sisi hatuingilii kati? Kuna mambo ambayo kila jamii inatakiwa kuyasimamia. Haya wanaita huku kwenye nani kwamba ni miundombinu muhimu. Miundombinu muhimu kila jamii inatakiwa kuyasimamia, yani kukasimu madaraka kwenye maeneo hayo, ndio critical social infrastructures. Wayahudi na matatizo yao yote, maeneo hayo hajakasimu madaraka kwa mtu. La kwanza, elimu ya watoto wenu. Kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba watoto wote wanazaliwa kwenye fitra. Wanaowabadilisha kutoa kwenye fitra ni wazazi wao. Maana yake nini? Maana yake elimu ya watoto ni wajibu wa wazazi. Sasa hili ni eneo moja ambalo sisi tumelipuuza. Na huyu anasema kwenye kitabu chake, katika jambo moja ambalo Wayahudi wamewashangaa Waislamu kuwaamini watu wengine wawalelee watoto wao. Tunaona kama vile umepata nafuu, mtoto wako mpe mchawi alee. Sawa, atamlea lakini atamfundisha uchawi. Wale wazazi, kwa mfano Waislamu, mnakubaliana kwamba sisi watoto wetu bwana watalelewa hivi na watasomeshwa hivi, watafundishwa hivi. Sasa kwa mujibu wa fikra za sasa zilizotawala dunia, malezi ni wajibu wa serikali, sio wa mzazi. Sasa na sisi tunaona jambo hili linatupendeza sana ili bwana. Serikali iko wapi? Kunisomeshea na nini, serikali iko wapi? Sasa mimi sisemi kwamba serikali isifanye wajibu wake. Mnasema bwana huyu bwana amesema kuanzia leo Waislamu wasipeleke watoto kusoma shuleni. Sasa sisemi hiyo ya kwanza, critical elimu ya watoto ni wajibu wa wazazi, tuwalee wanavyotakiwa. Sasa huko Palestine, tangu wakati wa ile utawala wa nani, wa mandate ya wanani, watoto wa Kiislamu walikuwa wamegawanywa wasome kwenye shule hapa za private zile zinasimamiwa na Ujerumani au zinasimamiwa na nani wa Swidi au wa nani, wamechanganya changanya kwenye hakuna mtoto wa Kiyahudi anasoma kwenye hizo shule zingine. La kwanza. La pili, afya ni wajibu wa kijamii ambayo inabidi sisi tu wenyewe tuwakihe. Tatu, yani maisha ya usalama miongoni mwenu wenyewe ni jambo ambalo lazima mlisimamie. Sasa sisi yote haya tunaona kama ni mambo ambayo kama kuna mtu anafanya basi, lakini Uislamu umefundisha bwana, katika faradhi ziko hizi, kuna fardhi ain ambazo zina idadi, lakini kuna fardhi kifaya hakuna idadi. Huwezi kusema fardhi kifaya ziko kiasi kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu fardhi kifaya ni wajibu wa kijamii, social obligation, na wajibu wa kijamii hafanyi mtu mmoja. Sasa ukisoma kwenye vitabu kule unaambiwa fardhi kifaya, mfano mazishi.
Kwa sababu mtu akifiwa yeye peke yake, saa yeye mwenyewe akachimbe kaburi, yeye mwenyewe aje amuoshe mkewe au mtoto wake, afanye kila kitu. Lakini fardhi kifaya haishii kwenye mazishi. Elimu haiwezi kuwa kitu cha mtu mmoja, ya kijamii. Afya haiwezi kuwa jambo la mtu mmoja. Lakini kama makusudio ya sheria moja ni kulinda uhai, uhai haupotei kwa mtu kuuliwa tu na risasi. Watu wanakufa vile vile kwa njaa, kosa chakula, kwa maradhi. Kwa hiyo kama una protect life, human life, ni pamoja na yote haya. Ni pamoja na kujifunza kilimo kizuri, muweze kuwa na chakula ili watu wawe hai na kadhalika na kadhalika. Sasa mimi nilikuwa nafikiria moja ya mambo ambayo yanatukwamisha ni haya ya kuacha wajibu wetu wa kijamii. Wa biqauli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.